Ambiwa tafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobeto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hawa hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Ambiwa tafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi.
Mliambiwa msome mkakataa, mliambiwa mtafute fedha, lakini nyie mkaona mnasumbuliwa.
Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel.
Bana, hayo ni maneno ya Mwijaku alipohudhuria siku ya jana pale ambapo Hamisa Mobeto mke wa Aziz Ki ambaye hapo aliandaa iftari maalum kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhani, yeye aliandaa iftari pamoja na akaalika baadhi ya mashemeji zake, rafiki zake, ndugu zake kuweza kushiriki pamoja, na moja kati ya watu ambao walihudhuria iftari ile ni Mwijaku.
Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri kabisa. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe.
Umemsikiliza hapo alichokizungumza, ametoa ushauri kwa vijana amezungumza pia kuna machawa alikuwepo hapo, kama umesikia, yeye ambaye ni chawa ameshakuwa senior sasa, ameintroduce pia majunia machawa hapo kama ulivyomuona.
Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobeto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji?
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba alichozungumza ni amehudhuria sherehe ambayo aliandaa Hamisa Mobeto pale ambapo alialika mamia ya watu kwenda kusherekea ama kwenda kufuturu kwa pamoja mwezi mtukufu Ramadhani.
Mabosi hawa hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli.
Ramadhani ya tatu ilikuwa siku ya jana, wao walishiriki kwa pamoja hapo, na tumemwona Aziz Ki akiweza kupetiwa petiwa kwa mahaba na mapenzi mazito kwa mke wake Hamisa Mobeto. Kile ambacho kimeendelea siku ya jana ndio nimekusogezea hapo. Lakini Mwijaku hakuishia hapo bwana, aliendelea kuzungumza na mambo ambayo alizungumza ni haya hapa. Msikilize Mwijaku anazungumza tena, amerudi.
Penzi hilo shata shata. Tazama penzi hilo. Tazama penzi hilo. Tazama. I like that. Wow, thank you very much. I like that. Oa rafiki, olewa na rafiki. Na wakumbusheni, olewa na mtu ambaye rafiki yako.
Hii ni Sawasawa Digital, baki na sisi, kaa karibu na sisi, tuendelee kukupa habari kwa karibu zaidi, na ili uweze kuzipata kwa haraka na kwa ukaribu zaidi, wewe subscribe hapo, lakini turn on notification bell, alama ya kengele ile pale, wewe jaribu kuiwasha ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea. Lakini kucomment ni jukumu lako la msingi, bila kusahau kulike, lakini ili na wenzako waweze kupata taarifa zetu, basi wewe share nao hapo, ili na wao waweze kupata kile ambacho wanakistahili. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako.